Uya.
Ndugu yangu, wewe unajua maisha yangu. Eh? Unakuja hivi kweli unataka kuniua mimi na pressure?
Tulia. Tatizo nini? Usalama upo. Eh? Akili, mimi nilikuwa na testi mitambo.
Kwanza punguza sauti, punguza sauti.
Kuna amani. Eh? Nilikuwa na testi mitambo.
Kupa.
Na?
Amini mimi sijamuua Angelina. Na sijui alifikaje kwenye gari langu. Sijui.
Akili. Yaani ndo ujue kama hauko sawa. Akili hauko sawa. Hivi hapa habari gani tuliongea ambayo ina mahusiano na kumuua Angelina? Si hatuzungumzii hilo na hatuko huko.
Tuongee taratibu.
Eh? Nikwambie kitu ambacho ni kizuri tu kwanza. Eh? Chakula hichi hapa. Nimekuletea chipsi.
Sina tamu ya chakula kabisa.
Eh? Nikwambie habari njema. Nimepata namba ya Sifa. Namba ya Sifa nimepata.
Kweli ndugu yangu? Kweli?
Mimi kiboko yao.
No, bana.
Mimi hatari, tulia. Ulivyoniagiza nikaenda nikamhenga henga pale na nini. Mwisho wa siku sekretari akanipatia. Sasa wakati kula umegoma. Bahati mbaya. Hili ni gazeti. Ili gazeti hili bwana ni habari zako tu. Habari ambazo zimeandikwa na zinaendelea kuandikwa mji mzima. Ukitoka nje watu ni Akili, Akili, Akili. Akili. Sasa ngoja nikwambie kitu kingine ambacho
Kweli hivi, kweli hivi, kweli hivi mimi wadhifa wangu wote hivi kweli.
Basi habari nyingine ni yule mzee Wema. Anakuja kama vile ambavyo tulizungumza. Umeona eh? Alafu unajua bwana,
Hivi kweli Kupa, mimi na heshima zangu na wadhifa wangu wote sasa hivi naishi kama digidigi digidigi. Nimekuwa kama gaidi kwa makosa ambayo sio yangu. Mimi sihusiki. Sihusiki hata kwa chochote. Kupa. Mke wangu yuko wapi? Mimi na mke wangu yuko wapi mke wangu? Mzee Sponga pamoja na kujua kabisa yeye ndo, lakini sasa hivi hataki kuniona. Mke wangu ataenda kujifungua, mimi niko gerezani. Baba anamkuta mtoto anazaliwa anamkuta baba yake amefungwa kwa kosa ambalo sio lake. Kosa ambalo sio langu.
Akili. Akili. Sikiliza. Unajua hata mimi sasa unaanza kuniweka kwenye dimbwi la mawazo. Nisikilize. Hukupewa jina la Akili kimakosa. Hivi unajua kabisa thamani ya hilo jina lako? Ngoja kwanza nikwambie. Tulia. Unajua Akili, unajua mimi nakuamini sana. Na wewe unalijua. Wewe unalijua mimi ninavyokuamini. Rafiki yako. Si unanielewa? Labda nikwambie tu. Mimi hapa rafiki yako, kipenzi Mr. Cooper. Akili, mimi najua wewe haujaua. Na mimi nakujua wewe ni mtu safi.
Sijaua.
Sawa.
Sijaua. Mimi sijaua.
Sawa.
Kupa. Amini, sijaua.
Akili, mimi ninachokushauri, naomba uende ukajisalimishe kwenye vyombo vya sheria na sheria itafata mkondo wake. Umeelewa